Alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Unamwona hapa, huyu ni nani? Huyu ni Zelensky. Zelensky hapa anaongelea kuhusu Netanyahu. Anasema kwamba kama kweli Netanyahu anataka kushinda hii vita, mimi nina vitu ambavyo nikimpa atashinda, na yeye pia ana vitu akonavyo, mimi navitaka, nikivipata nitashinda kwenye vita ya Russia. Sasa hapa kuna vitu viwili. Kuna vitu gani yeye anavyo sasa hivi anadai kwamba hivyo vitu akipewa yeye atashinda kule Russia, na yeye anadai kwamba nina vitu nikimpa Netanyahu atashinda hii vita ya Iran. Kuna kitu gani? Kwa sababu sisi tunajua sasa hivi Zelensky jeshi lake limepelekwa pale kwenda kufanya intercept za zile drone na kufanya intercept na zile missile nyingine ambazo wameshindwa kuzi intercept, lakini zimejulikana kwamba Zelensky ndio wao wanajua, Ukraine ndio inajua, kwa sababu zile missile zilikuwa zinatumiwa na Russia kipindi kile yeye alikuwa kwenye vita na Russia. So missile za Iran zilikuwa zinaendaga wapi? Kule kwa Ukraine, kwa Russia. So Russia alikuwa anatumia upande huku kwa Ukraine kuwashambulia na wao. Sasa wao wamepata njia ya kujidhibiti na hizo droni na hizo missile ambazo za kutoka Iran. Sasa hivi wanamwambia Netanyahu kwamba kama uko tayari jilete mezani, sisi tuna vitu tunavyotaka kwako, utatupa na sisi tutakupa unachokitaka kwetu. Tusikilize hiyo video anasema nini, kwa sababu hii nimechukulia screenshot, lakini nitawashare hiyo video anavyosema. Sikilizeni hapa anachokisema ili musikize kweli anaweza akafanya hivyo au naye anaongea tu kufurahisha baraza, kwa sababu mimi nimeshindwa kuelewa anamaanisha nini, kwa sababu naona kama hapa kwa nini anasukuma gurudumu kwa wenzake wakati yeye mwenyewe ana balaa lake. Tumsikilize anavyosema.
I really don't know about it, but my feeling is that Prime Minister always wants to balance between Russia and Ukraine. And even when Russia is helping Iran, I feel that Prime Minister still is balancing. But it's, I mean, this, he's the Prime Minister of his country. He has to decide what to do.
Yeah, but if he's watching now, what is your message to him?
We have what he needs. He has what we need. What we need, that's true. He knows about it very well. We gave several signals to Israel from the beginning of this war. We had big deficit with some things. We need them. We still need them. Such instruments, never enough. But we have some things which Israel doesn't have. And that's why we are, I mean, this, we're ready for this dialogue.
Sasa anasema kwamba sisi tuko tayari na kuelewana na yeye kama yupo tayari kutupa tunachokitaka kwake, na yeye sisi tumpe tulichokuwa nacho ili ajisaidie. Hii vita inazidi kutanuka. Kule Houthi wanaingia, huku Lebanon ambao hawa Hezbollah nao wanalisukuma. Iran mwenyewe kasimama kama yeye bado anakwambia yeye hawezi kukubali. Sasa hivi kilichoanza ndani ya Marekani, kuna redio nyingi sasa hivi zinaongelea kuhusu maneno yanayotembea ndani ya Marekani. Marekani sasa hivi wenyewe kwa wenyewe wamegeukiana, viongozi wao, wazee wao wengi wanaongelea kuhusu Donald Trump. Wanadai kwamba Trump ni bora akubali vita kashindwa, aseme nimeshindwa, au
Our country. And they have completely mismanaged this war.
ajitoe. Yani anasema kwamba ajitoe kabisa, ajitoe kabisa, aseme bana, mimi nimeshindwa, au angalie njia yoyote ambaye anayeona hii ni rahisi kwake, anaweza akafanya anavyotaka kufanya, lakini sio kwamba akazanie wakati mambo yanazidi kuharibika saa baada ya saa, hayo hayawezi kuleta faida. Sikiliza huyu ambaye alikuwa ni jeshi, ni brigedia wa US, lakini sasa hivi ameretire. Alivyokuwa anavyoongea, tumsikilize alivyokuwa anahojiwa. Sikiliza hapa anavyosema.
President and his advisors are in the midst of, I believe, the greatest geopolitical disaster in the history of our country. And they have completely mismanaged this war. And to even talk about putting boots on the ground in any capacity, be it Kharg Island, be it the Straits of Hormuz, Or God help us if they try to go into Isfahan or Fordow to try to retrieve nuclear material. I mean, it would be an absolute disaster. But we have the basic problem in this entire campaign is when I was a cadet at West Point 50 years ago, we studied Sun Tzu, and one of the things he said was, know the enemy as yourself. We do not know this enemy. The IRGC are committed religious fanatics, and there's no
Ngoja hapo, ngoja. Sasa anachokidai hapa, anasema kwamba kwanza hii vita tushakosea kwa sababu hatukujua au nchi haikujiuliza kwanza tunaingia hii vita itakuwa vipi, itaenda vipi, na tutapata mafanikio gani kwenye hii vita, na tutapata hasara kama kiasi gani. Hawatu hawakupigia mahesabu, na hiyo ni kweli, kwa sababu Trump hii hakuipigia mahesabu na hakuna mtu wote alipigia mahesabu hii vita itafika hapo. Walichukulia tutakuwa ni wiki hii moja, wakasema bwana tunaenda kumua anaitwa nani, Khamenei. Tukishaenda kumua Khamenei imeishia hapo, hakuna kingine kitakachoendelea. Tayari tutaiteka ile Iran, wananchi watajitokeza maandamano, nchi tayari ishakuwa na nani, na Israeli, ndio tunaanza kuchagua mtu tunayotaka, safari imeishia hapo. Lakini wameingia cha kike kwa sababu Trump aliambiwa na Netanyahu kwamba mimi kesho naenda kuvamia Iran, na wale nikienda kuwavamia moja kwa moja watakuja kukushambulia wewe. Sasa bwana, sikiliza, kabla hawajakuwahi twende tuwawahi. Safari wakaondoka, wakalianzisha kulianzisha. Kumbe hawa wana miaka 47 ambao walikuwa tu wanajitega, walikuwa wanajitengeneza, walikuwa wanajikogi vizuri, walikuwa wanaangalia ni wapi tukija kuvamiwa, ni wapi tunaweza tukashika, ndo walikuwa wamejijenga kisawa sawa. Baada ya kupigwa wao moja kwa moja akaenda pale Hormuz, funga pale kwanza, hakuna chochote kinachoingia. Sasa ndo akaanza kupiga nchi jirani pa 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 12 kwa ile siku ya kwanza wamepiga nchi 12 ambazo za kule Gulf zote 12 ambazo ziko na base ya Marekani. Baada ya pale nchi ikachafuka, ndo mpaka sasa hivi kwa leo tumefika hali inapopitia hapa. Sasa yeye anasema kwamba hatukujua maadui yetu wanataka nini, hatukuipigia mahesabu wala hatukujua kipi tutafanya. Tumekurupuka tukaenda kwenye vita. Sasa hivi tunaona kama hakuna faida. Tusikilize hiyo story, kuna maneno mengi sana anaongelea kwenye hii video, tusikilize vizuri.
fanatic like a religious fanatic. These people, 200,000 strong, running the IRGC, are absolutely committed, and they are in a holy war against us, the great Satan. They're not fighting for Iran. They're fighting for Allah. They're fighting for Islam. And we have not recognized that they are in the middle of an existential threat to them. It's a kill or be killed situation. They're going to do everything possible to beat us and to outlast us. And if we think that we're going to be able to go take Kharg Island and we're going to diminish their revenues, you know, that they care about that is ludicrous. The CIA studied these people, and they have an assessment of regime change, the likelihood of regime change. One of the things that they study is what is the likelihood that the regime is willing to kill its people at an industrial level. Industrial level, that's exactly what the Iranians have demonstrated back in January when they killed 30,000 of their own people. The CIA's assessment is that regime change would be extremely unlikely in that kind of situation. So we are in an incredible fight, and we owe it all to Donald Trump.
Okay, ngoja. Kwa nini anasema hivi? Amesema kwanza tunakosea sisi, tumepiga mahesabu mabaya kama tunafikiri kwamba tukienda kushika ile island ya Kharg Island ambayo ipo karibu na Iran, ipo karibu na Hormuz, lakini ipo kana kilomita chache. Anasema tulipigia mahesabu tukienda kushika pale pale ndio panapotokea tena vitu vya Iran kuingia pale, so watakuwa maisha yao tutaweka kwenye hatari. Hawa hawana pigi mahesabu kama hawa, ni watu wanapigana vita kwa sababu ya Allah, hawa wanapiga mahesabu, wanapiga vita kwa sababu ya Uislamu. Wale sio watu ambao wanapiga vita kwa sababu ya Iran au nini. Yaani wale ni jambo tofauti na nyinyi mnavyofikiria. Kwanza ni watu ambao kwanza hawaogopi kufa, ni watu kwamba ambao hawafikiri labda nani kauliwa au tukifa tutakuwaje au tumeua wangapi au kumeuliwa wangapi. Ni watu kwanza wapo tayari na kifo. Hilo neno lipo wazi kabisa. Marekani mmoja akifa, yani wao wanashika kichwa, lakini hao ukiua hata 30 bado safari inaendelea. Na wale watu unaoona sasa hivi pale walipo, Aliyokuwa na miaka michache na miaka 45. Wale viongozi wale wote unawaona zaidi ya pale wana miaka 70, 60, 80, 90. Ni wazee kabisa, wameenda kupigana vita ya Iraq, wameenda kupigana vita ya wapi, sijui vita za wapi, wameenda kupigana vita nyingi sana. Miaka 47 walisafa sana. Sasa wanajua strategy zote za vita na ni watu ambao kwanza hawaogopi kufa na hawapigii mahesabu labda wewe utakuwa hai miaka nenda miaka rudi. Yaani wao kufa na wanaona ni kitu cha kawaida, na ukifa ukiwa unapigania mchanga wako unaenda moja kwa moja peponi. Yaani hilo ni jambo ambao wamelitiki upande wa kwao, sasa hawaogopi. Yeah, sasa nasema inatakiwa sisi kwanza tujue tunapigana na watu aina gani. Marekani haijapiga mahesabu anapigana vita na watu gani. Marekani imeamka na kuona kwamba kesho acheni tukashambulie, watu wametoka wameenda pale wameanza vita. Hiyo ni tofauti. Amesema hii vita sio ya kuamka ya kwenda kupiga vita, hapana. Hawa watu wana strategy zao wamezitayarisha za vita na wako tayari wapigane vita kwa muda gani, na wanajua tunapigana vita kwa sababu gani. Sasa wewe kama hujui na unapigana vita na nani na unapigana vita kwa sababu gani, utapata shida. Anasema sasa lazima Marekani afanye mawili: akubali aseme nimeshindwa, afu atafakari atafanya nini, au aendelee hii vita, watu wakufe, wamalizane, vita iende kusambaa dunia nzima, maisha ishie hapo. E bwana, nashukuru sana guys. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys. Bye bye.